Nitakapomaliza futuru nakutana na nyie ili mniambie maazimio yenu, na kama haiwezekani mvunje kabisa ubia huo ili tujue hatuna mbia, tutafute mbia. Hatuwezi kuvumilia, tunasema tuna mbia mwenye mtaji, tulisema mbia lazima awe na mtaji. Hakuna teknolojia, tulisema lazima tupate mbia mwenye teknolojia mpya, lakini pia aendeshe shughuli hii tukijua kwamba hapa kutakuwa na ajira endelevu. Hakuna ajira endelevu, halafu tubaki tunamwangalia tu, hatuna sababu hiyo. Bora tuambie amekwama, aondoke, tutangaze vinginevyo. Natambua mmeshaanza mazungumzo ya namna ambavyo mkaguzi mkuu tuliyemleta hapa wa serikali na mdhibiti, mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali alikuja hapa, ameainisha udhaifu wote ulioko hapa kiwandani, bado hujapata majibu. Tumehoji mambo kadhaa. Tulikuwa na mtaji tulikopa, mtaji ule umekopwa, zimeishia huko huko Tanzania, hazijaja. Tunataka majibu ya fedha hizo. Kama fedha ile kama iliyokopwa kwenye benki ya Exim ingekuja nchini, tungeweza kuziba mapengo na kufanya kiwanda hiki kiendelee kufanya kazi. Sasa kwa sababu fedha haijaja nchini, tunataka maelezo fedha hiyo iko wapi. Lakini mbili, mitambo yote niliyoikuta hapo imenunuliwa mpaka leo haifanyi kazi kutoka miaka 5-6 iliyopita. Nataka nipate majibu, ililetwa hii ikiwa mizima au vipi? Yote nipate majibu. Lakini mmeng'oa mashine magodauni matatu. Mashine zote zilizong'olewa tumeambiwa mlikuwa mnataka kuleta mashine mpya. Leo tuna miaka 5, mashine mpya ziko wapi? Na zile mashine zimeenda wapi? Kama mmeuza, ameuziwa nani? Ili majibu yote serikali tunayataka, na mzungumze leo mpate majibu, kwa sababu wahusika wote wapo. Nimeambiwa mwenyekiti yupo, anajua kila kitu. Kwa hiyo mkae mjadili, wakishindwa kujibu wapeni nafasi wa China wakakae peke yao, walete majibu mbele yenu, ili na mimi leo nipate majibu. China, nchi ya China na nchi ya Tanzania ni nchi marafiki. Tuna historia ndefu, na kiwanda hiki kimetokana na mshikamano tulionao kati ya China na Tanzania. So, asiingie mtu hapa akatuharibia, awe Mtanzania au Mchina mwenyewe, itakuwa ni tatizo lake yeye mwenyewe, na sisi tutadili na yeye mwenyewe kama anataka kutuharibia mahusiano yetu. Kwa jambo hili la urafiki lazima liimarishwe kwenye mjadala wenu, na bora kama hawezi kuendesha aondoke, tutafuta Mchina mwingine kama ni lazima, au tutafuta mtu mwingine yote mwenye uwezo wa kuendesha kiwanda hiki. Malengo yetu, mahusiano yetu Tanzania na China yaendelee, lakini kama kunatokea mmoja anataka kutuharibia, hatuwezi kumvumilia. Na leo wala sitaki niwasikie zile kero zenu, maana mnazo nyingi. Nasema hilo kwa sababu mnazijua. Mtaanza kudai mishahara hapa haitoshi. Mtaanza kusema likizo hazipatikani, zinapatikana za lazima tu. Sasa haya yote haya kwa sasa lazima mtuvumilie. Tumegundua, tumeona udhaifu uliopo. Lazima tuumalize udhaifu, tujipange upya, tupate watumishi wengi wa kutosha, tupange hata mishahara ya watumishi. Leo tumeona hata gepu ya mishahara yenu. Yaani nyie mlioko hapa nyie, wengine wanalipwa milioni 7, wengine 400,000. Lakini hapa hapa tunao maafisa utumishi. Tunao maafisa utumishi, sheria za kazi zipo, afisa utumishi upo. Hili nalo ulisema unalijua. La kwamba watumishi wako mna gepu kubwa ya mishahara. Nyie wenyewe huku mnajilipa milioni 7, Huku chini huku milioni 400,000 4. Rafiki oye! Rafiki oye! Afisa utumishi, hapo hapo ofisini mlipo wote mna vyeo vinavyofanana. Mtu wa juu ana milioni 7 plus marupurupu anaondoka na milioni 10, lakini humo humo ndani, lakini huko huko ndani anayefuata kutoka milioni 10 anapata 400,000. Hivyo gepo hii umeiona wewe afisa utumishi, unaijua? Unaona tofauti ya mishahara hiyo? Hapo sizungumzi wale, sijawazungumza wanapata 120,000. Sasa ndugu watumishi, najua haya yote mngeyasema kwa sababu na nyinyi mnayajua. Sasa nataka tutafute dawa. Nataka tutafute dawa. Afisa utumishi, utaniletea orodha ya watumishi wako, kila mmoja nijue anapata mshahara wa shilingi ngapi. Nataka uandike jina na cheo chake na fedha anayopokea kwa mwezi, kutoka nyie wenyewe mlioko huko huko kwenye chumba hicho cha baridi mpaka hao walioko kwenye chumba cha moto. Na kwenye mishahara hiyo, na kwenye mishahara hiyo, na kwenye hiyo mishahara kila mmoja nijue nani anapata mafao yapi, hata yale ambayo mnapata mkiwa kazini, simu, maji, nyumba, wewe orodhesha basic salary yake na yale mapato yale na jumla yake kuu. Kila mmoja kutoka mlioko ofisini mpaka huku chini tujue, ili tutakapokuja tena hapa tunafanya marekebisho makubwa. Lazima tufanye kazi ya mshahara unaofanana, kama ni kiwango cha chini tujue, na kama kuna matatizo mengine ya mshahara na kanuni nyingine zote lazima zifuatwe, ili tuwe na wafanyakazi ambao wananufaika na utumishi wao, iwe wako viwandani, wako maofisini na maeneo mengine. Kwa ndugu watumishi, niliposema sitoi nafasi kwenu ya kusema, tunayajua matatizo yenu, lakini kwa hali niliyoona kiwanda, hata mkisema kiwanda hakifanyi kazi, matatizo ni mengi, na sasa hatuwezi kufanya kazi mpaka turekebishe hili, na kwa kuwa nitapata majibu leo. Baada ya majibu haya, serikali itafanya kazi yake. Tutazungumza na balozi wa China, tukubaliane cha kufanya. Hapa tumeshindwa, hapa haiwezekani tena, ili tubadilishe kabisa, na ikiwezekana serikali tuchukue kwa 100%, tumtafute mwenye uwezo na tutawachuja, tutawaleta wenye uwezo. Kama wanaweza watuhakikishie na walete uwezo wao hapa. Kwa hiyo mridhie mimi nimalize kikao hiki kwa kuwatakia mfanye subira. Tunaanza kukagua huku huku kwa wawekezaji wa ndani, wawekezaji wetu, kupitia kikao ambacho kitakaliwa humu humu ndani, na kuanzia waziri na wote watakutana humu ndani, watazungumza, wakubaliane. Mimi baada ya futuru napata majibu, kesho naanza kuyafanyia kazi Jumamosi na Jumapili mpaka Jumatatu kitakuwa kimeeleweka.